Sasa mwanangu Side, kabla sijaja mlikuwa mnakulaje au mnaishije humu ndani? Au mmeamua kunikomesha tu mimi? Tulikuwa tunaishije? Sisi tulikuwa tunaishi kibabe, yani bora liende, yani siku kiisha imeisha. Sasa wewe umekuja humu ndani ndio umekuwa mzigo sasa. Sasa unavyosema kwamba mlikuwa mnaishi kibabe bora liende, mlikuwa mnakula wapi? Au nyinyi ni viumbe gani sasa msiokula? Hii baba, hivi unaujua ule msemo unasema asiyefanya kazi na asile? Nini? Asiyekula asifanye kazi au aliyeshiba? Sijaelewa hapo. Mzee usijizime data. Asiyefanya kazi na asile. Hapo mbona kitu kinaeleweka? Na wewe haufanyi kazi, unategemea nini sasa? Umeacha mambo yako huko umekuja hapa. Haya sawa, asiyefanya kazi na asile. Haya wewe mwenzangu na mimi hauna kazi, unakulaga wapi sasa? Baba, mi mtoto wa kiume. Wanasemaga mtoto wa kiume halali njaa. Kwa mimi najua jinsi gani ninavyo survive sasa. Mshenzi nini? Wewe unanifanya mimi mtoto mdogo kwamba wewe unasema asiyefanya kazi na asile. Wewe unakula wapi? Mbona hutaki kusema unapokula? Nimekuwa mshenzi tena. Kwa hiyo kutokuambia sehemu ninapokula nimekuwa mshenzi. Haya, wewe umesema mtoto wa kiume. Haya, mke wako je? Unajua mke wako anakula wapi huyu? Hatajua mwenyewe. Si hataki kufanya kazi, anataka kuwa golikipa tu. Kweli we mwanangu ni andazi. Utakuja kuchapiwa mkeo wewe. Yaani wewe hujui mke wako anakula wapi? Wachape tu. Kwani mimi najali basi na mimi nitatafuta pa kwenda kuchapia. Sasa mimi hapa ni mzee. Sina mbambamba, sijui kuchakalika na nini. Mimi nimekuja hapa kama baba yako, nahitaji nile nitulie. Kwa maisha yenu hayo ya papatu papatu mimi siyawezi. La sivyo twende na ubaya ubwela hapa. Mzee, unamaanisha nini unavyosema ubaya ubwela? Yaani una maana gani yani? Hapo sijakusoma vizuri. Wewe si unajizima data. Tutajua mbele kwa mbele. Yaani hii tunaita nyuma mwiko. Nikishalianzisha humu ndani nimelianzisha. Mzee, mbona unazungumza? Tunazungumza tena. Unazungumza vitu ambavyo unazungumza hivyo hivyo tutaelewana. Nasuzumga. Naona mzee umepata pa kunishikia sasa. Nilikuwa namaanisha unazungumza lugha ya mafumbo, sera ambazo zinatumika hata kwenye mpira. Sijui ubwea ubwela ubwaya, sijui mbele mwiko, sijui nyuma nini. Na wewe achanganye humo humo, yakoroge tu. Si unajizima data, mwisho wa siku kitaeleweka tu. Na basi sawa, acha nijikoroge tu, lakini mwisho wa siku taarifa ndio hiyo. Utajua mwenyewe utakavyoishi hapa. Maana sisi chakula msosi hutopata kutoka kwetu. Sasa na mimi ndo nakwambia hivi, hayo maisha yenu ambayo mnaishi kama kwenye nyoka wa kwenye mapango, mimi siyawezi. Maswala ya kukutana tu usiku na kulala, asubuhi kila mtu na njia yake. Hapa mimi mnaniacha kwenye mataa. Mbona hapo mzee hujasema? Yaani bado hujasema na utasema. Wewe umekuja kunenepa huku. Sasa ngoja tuone sasa. Yaani hiyo ya kunenepa ni kama pai tu, 22 chini ya 7. Kwa hapo pigilia mstari kwa namna yoyote ile, maana itabidi nitumie na akili ya ziada. Nadhani unanijua vizuri. Yaani akili ya ziada ungekuwa nayo, ungekuwepo hapa na ungekuwa ushanenepa kwanza. Kijana unasemaje? Chunga mdomo wako, usije kanifanya nikaanza na hati ya nyumba. Tena muombe Mungu nisiione. La sivyo hii nyumba naihamisha hii. Sawa, wewe ihamishe tu. Lakini mimi sitaongea lolote. Na kuachia mashine ya maneno, nafikiri unaijua mashine ya maneno, generator, Chiku kama Chiku ndo atadili na wewe, lakini mimi nitatulia pembeni tu. Na tena umenikumbusha, yuko wapi huyu Komwe? Naye nimuulize, maana wewe sikuamini wewe. Inawezekana kumbe kuna kitu mnafanya, mnanificha mimi nashinda njaa, mnafanya mambo yenu. Tena ngoja nikuitie, maana mimi unaniona kama maji yaliyotulia. Ngoja ije volcano sasa. We Chiku, Chiku, we Komwe, generator, mashine ya maneno.
We, tena ukome nao majina. Naona umenimisi, ngoja nije.
Haya, umesikia hiyo? Mashine inakuja maneno sasa.
Ehe, ina maana jina langu haulijui au unatikisa kiberiti kikulipukie?
Bana usiniwashe jenereta. Kwa sijui kiberiti mlipukie mzee huyu. Mimi ni mjumbe tu nimekuita hapa uje uanze naye. Maana mimi ananiona kama vile hanielewi sasa.
Ndo niite vizuri sasa. Kumbuke mimi ni mkeo, sio sanamu, sawa? Haya, mzee shikamoo, ulikuwa unasemaje?
Shikamoo baba yako, na sina la kusema.
Sasa baba, makasiriko ya nini tena? Mimi nimekukosea nini kwani?
Umenikosea nini? Wewe hujui mpaka sasa hivi mimi sijala. Unategemea nini sasa? Halafu unakuja hapa shikamoo, shikamoo baba yako.
He, baba, unasema ujala? Si ulikuwa unakula stori hapa na mwanao?
Na kweli hapa mwanangu aliavaga. Kwa hiyo stori siku hizi ni chakula eti.
He, wewe umezungumzia kula jamani. Si ndio hiyo umekula stori?
Na yani nilikuwa na pipa, umekuja mfuniko sasa. Una msaada wowote hapa? Bora ungebakia huko ulipokuwa.
He, sijakuelewa vizuri. Ningebakia huko nilipokuwa. Kwani nani kaja kwenye nyumba ya mwenzake?
Unataka waanze kuwasha jenereta hivi? Kwani wewe wanakulipaga kuongea eti? Ukiwa unaongea kuna hela unapata?
He, huwezi jua kuongea labda nalipwa, utajuaje?
Na yani una bahati tu. Ningekuwa mimi ndo mmeo, ningekuchinja, nikakukaanga, nikanywa na supu na mchana nikalia na ugali.
Aha, hilo tu. Bado hujachelewa, nikuletee kisu sasa hivi baba.
Tena nilikuwa nimesahau nikuchinje kwa nyama zipi ulizo nazo. Mtu mwenyewe mifupa tu imejaa.
Aha, mifupa eh. Sasa kwa taarifa yako, hii ndio mifupa inayomlealea mwanao mpaka sasa hivi. Haya, wewe ambaye mke wako sio mifupa, uko wapi sasa hivi?